Ndo ende pale dukani ukanunue sukari, mkate na maziwa.
Haya, sawa. Mambo kaka.
Poa poa. Vipi? Dada. Hello. Samahani.
Bila samani.
Nilikuwa naomba namba yako tafadhali sana, kama inawezekana.
Sawa. Acha nikuwekee.
Naitwa nani vipi?
Matilda.
Matilda. Nice name. Karibu.
Mama. Hey, mama.
Ah, nabii mwanangu. Ah, hivyo vitu viwa.
Mama. Nimetuma kwa sababu vilikuwa pale dukani kulikuwa hakuna. Sasa nikatuma boda. Utaletewa tu mama.
Ah, hakuna swali mradi nipate hivyo vitu maanake umechelewa.
Mama.
Tangu ulipokuendelea. Sasa
Haya mama.
haya.
Hello. Nani mwenzangu? Kilambo. Oh. Nimekukumbuka. Mhm. Wapi? Ah, sawa.
Mama. Wow, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Mzima mama?
Niko salama mwanangu, sijui wewe, karibu.
Kabisa. Asante.
Mtoto mpotevu.
Mimi nipo mama, nipo.
Karibu mwanangu.
Asante, asante.
Poteza mwanangu.
Mimi niko nashukuru tu Mwenyezi Mungu, ni ile tu harakati ya kazi kazi kidogo. Ndio maana.
Hey, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Shukrani. Vipi nyumbani kwema?
Tuko salama, ni mahoma mahoma, lakini twashukuru Mungu. Hata juzi tulikuwa hospitali tukapata madawa tukatumia, twashukuru Mungu.
Pole pole. Pole pole mama. Ni vile tu vile ambavyo juzi niliambiwa, lakini nilikuwa niko kazi. Sasa kidogo ndio wakati wa kurudi ilikuwa nimechelewa, kapitia baraka kule kwangu. Basi leo nimeonelea afadhali nije nikuone. Sawa, shukrani.
Karibu mwanangu.
Wow.
Haya, niambie.
Lakini mama
Oh, hata nakunyosha mtole mwanangu, nasikia raha.
niko nataka kuoa.
Haya, niambie, ulipata msichana wa wapi au bado atafuta wewe?
Mama, mimi sitaki nikufiche.
Haya, niambie.
Niliambiwa safari ya kesho pangwa leo.
Leo ni kweli?
Ndio maana na mimi sasa hivi nimeonelea ile pilika zangu zile za hapa na pale. Mimi kiukweli mchumba niko naye.
Mm.
Haya matokeo.
Haya, msichana huyo ni wa wapi?
Mama, huyu msichana nimempata mtaa wa tatu.
Ehe. Mtaa gani huo?
Ule wa kwa mzee nani vile Somebody Joseph.
Okay. Oh, ni vizuri.
Pale pale bondeni tu hivyo, kipanda kidogo tu, mji wa kwanza wa pili hapo ndo kwa.
Eh, ni vizuri. Hata mimi pia niko na raha, lakini huyo msichana muliona na kitambo au ni juzi? Kwa sababu ya kuuliza hivyo mwanangu, wasichana wa siku hizi basi hawana mwanya, waweza kuoa msichana kumbe imeshindikana. Niambie, ulikaa naye kwa miezi mingapi?
Mimi huyo msichana ni kweli mama,
Eh, mhm,
ila sio kusema kwetu tuko na muda mrefu sana, la hasha.
mhm, mhm, mhm,
Hilo liambiwa
mhm.
dalili ya mvua ni nini?
Ni mawingu. Mhm,
Sasa mimi na ule msichana katika zile taratibu zake na zile kiheshima yake yenye mbona muona nayo, upole wake,
mhm, mhm, mhm.
yani vile vile hiyo ndo mali yangu yenye ambayo nataka mimi.
Zikakuridhisha. Mhm,
Na isitoshe ule msichana tulianza hivi.
mhm, mhm, mhm.
Mambo kaka.
Poa poa, vipi? Hello. Samahani,
Bila samani.
nilikuwa naomba namba yako tafadhali sana, kama inawezekana.
Sawa. Sasa nikuwekee.
Naitwa nani vipi?
Matilda.
Matidi. Nice name. Karibu. Mbona sasa mama, sasa ilikuwa hivi.
Ehe. Eh, sasa mwanangu, tunashukuru kwa kuniletea hizo habari, nimefurahika sana.
Haya,
Lakini vijana wa siku hizi huwa mwapenda kuoana kijuujuu, lakini hapo zamani wewe umekuja kunielezea kwamba umepata msichana na mumeelewana. Ni mimi niende na mimi nikaonane na wale wazazi, na mimi pia nione yule msichana, ndio mimi nitamsoma zaidi zile akili. Lakini nyinyi ile bebi bebi yenu ile inapoteza wakati. Hmm?
unajua mama, siku hizi mambo ni digital, so ndo maana ile harakati ya masufuti kama hizo yaani mambo fresh, lakini mama, kiukweli ule mtoto ule mkaza mwanao si mbaya,
Mhm. Mm. Eh, eh,
si mbaya kweli, uko sawa.
mm,
Nimekwambia simjui kiundani zaidi kikwani pale kwao, but kuna fununu fulani, yani ule muonekano wake kidogo, yani unakaa watisha.
mhm. Eh, Basi mwanangu, hakuna shida, mulete na mimi nije nimuone, hata kama sitafika kule kwao, lakini nije nimuone. Wajua sisi tuliona mambo kitambo.
Kumu ni kweli.
Sasa ukiniletea yule mkaza mwanangu, nitamwangalia na nitamsoma hata kama ni dakika mbili tatu. Manake waweza sema basi ni harusi tara dimbala dimbala.
Hoyo hoyo.
Nasikia raha sana.
Usijali mama, usijali.
Nasikia raha.
Usijali, nitakuletea.
Ah, sawa.
Nitakuletea. Hivi karibuni tu nitakuletea.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Sawa. Vipi ndani kuna?
Kule ndani basi babako anatoka asubuhi mpaka sasa hajarudi. Na ile pesa nilitumanisha juzi imeisha mwanangu.
Sasa acha nitakupa mapeni kidogo yenye naweza sukumia.
Ehe. Mhm.
At least pia na wewe ujue, yes mwanangu, nikashaza, nimeshaza.
Ni sawa. Ah, hata hivyo ndio nitajua mwanangu amefika.
Asa.
Haya.
Haya. We mama vipi wewe? Eh?
Kwani bahati mbaya mwanangu, pole.
Bahati mbaya gani? Saizi unioni barabara kubwa hii tena mwanzo. We mama ni mchawi wewe. We mama hizo we mama hizo tabia zako za kichawi mimi sizitaki hizo.
Kwa hivyo mimi ni mchawi?
We mama hizo tabia zako za kichawi sizitaki mimi. Hakuna hizi mimi moto mimi nakwambia hizi tabia zako za kichawi.
Kwa hivyo mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi? Wewe una hakika mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi.
Bro,
Eh?
Wewe ni
nini mbaya?
Eh?
Nini mbaya?
sasa si ni huyu mama huyu, yaani barabara kubwa hii kabisa.
Sasa wewe wawezaje kuniita mchawi?
Sasa bro, huoni huyu ni mzee amezeeka, mzee rafiki yangu unagumizana naye. Nini mbaya? Nini mbaya?
Hizi tabia hizi za kichawi mimi sizitaki mimi.
Sasa mimi ndio mchawi?
Wewe.
Wewe ni mchawi.
Yeah, mimi yaisha. Achana naye.
Sasa kwa nini akaniita mchawi mimi?
Huyu ameona, amevuruga huyu. Amevuruga hivi. Achana naye, achana naye.
Kwa nini akaniita mchawi?
Achana naye.
Hizo tabia hizo za kiuchawi hizo.
Achana naye. Oh bro, yule ni mzee rafiki yangu. Kwa nini unagombeza na wazee wewe?
Hakuna hiyo bana, hakuna hiyo.
Wewe si ni mtu mzima?
Hakuna hiyo. Hizi tabia hizi sasa ndio za kiuchawi.
Yaani mtu mzima ovyo kabisa. Ah, mambo mengine yanakoroga bana.
Sawa, karibu.
Asante.
Saidiwe na kinywaji gani maybe?
Maji.
Maji tena? For sure. Au acha hizo. Na chakula je? Kuku. Na nini? Nani? Mhudumu. Halo, mhudumu. Mhudumu. Hebu njoo kiasi. Kuna kuku. Na nini tena?
Kuna kuku fry, kuna choma, kuna sima, kuna mchicha, sukuma.
Sasa huu chakula ya kuku choma ama fry? Choma. Sawa.
Lete kuku choma. Sawa. Hapo.
Ukire upande huu.
Sawa. Sawa, shukrani. Sawa, karibu.
Sasa
Alafu twende fresh.
haya sawa na haya mukubana kwenda na bola takumanye bana. Haya.
Alafu
Nenda.
wewe vipi? Alafu
Ayo mamirizi kwenda ukananza kazi.
kumbuka ile siku ambayo nilikuwa na pale kwa duka. Kiukweli katika ile first day ambayo nilikuona, moyo wangu uliteka nyara sana. Kweli niliridhika kwako. By then, samahani kama itakuwa nimekuudhi. Yeah. Ila heri kabisa, yani niambia ule ukweli wangu, at least pia na wewe uweze kuelewa kuliko sasa nijifiche ilhali naumia ndani ya moyo wangu. Itakuwa si vizuri.
Saa nyingine usichezele kuonyesha kuwa unapenda kula, uonyeshe kuwa mchizi.
Nakupenda mama.
Kama unapenda mademu basi hapo watu wakupenda kula ndo.
Sijui kama mwanzo hapo unaonaje.
Shauri nari ya FA huyo akipenda kwa ametumanishwa kifea hajakuja kwa mchizi.